Mwanamume. Wewe mwanamume, nataka ufahamu kwamba haya maisha, especially ya mahusiano, hayatawahi kukupatia utulivu mpaka siku utakapogundua kwamba unahitaji kutulia na kuwekeza juhudi na nguvu zako nyingi kwa mwanamke mmoja. Na huyo mwanamke awe ni yule ambaye anazijali na kuzithamini, wala sio kuzitawanya. Sawa? Kwamba wewe ukipata mwanamke huyu unataka kumpatia utamu, ukipata mwanamke huyu unataka kumpatia uroda. Mpaka pale utakapowekeza juhudi zako na nguvu zako zote kwa mwanamke mmoja, na wala sio kuzitupatupa kwa wanawake wengi wanaofuja na kumaliza nguvu zako. Nisikilize kwa makini, kwa sababu hautapata utulivu mpaka siku utakapokubaliana na mimi kwamba hakuna mwanamke mkamilifu, na wanawake wa jinsia hiyo hawajawahi kuwepo na wala hakutakuja kutokea mwanamke mkamilifu, hayupo. Kwa hiyo tafadhali, stop keep searching. Sawa, eh? Acha kutatatata. Sawa? Manake najua unatafuta huku, unatafuta kule, unatafuta vipi, ukitegemea kwamba kuna siku utakutana na asiye na madhaifu. Lakini nakwambia na kutoa taka masikio, hii itakusaidia wewe kuyapokea madhaifu ya huyu uliye naye na kuishi naye kwa busara, upendo na uvumilivu. Iko hivi, maisha hayatawahi kukupatia utulivu mpaka siku utakapofahamu kwamba kuchagua mama bora wa watoto wako ni uamuzi bora kabisa kuliko kuchagua mwanamke mwenye shepu nzuri iliyoambatana na tabia mbovu. Maana tuambiane ukweli jamani, shepu huisha, tabia inadumu. Bro, haya maisha hayakupi kabisa kabisa utulivu mpaka siku utakapokumbuka kwamba mwanamume rijali, mwanamume aliyekamilika, hapimwi kwa idadi ya wanawake aliyofanikiwa kulala nao. Mwanamume rijali anapimwa kwa namna alivyofanikiwa kubadilisha dunia ya mwanamke mmoja na kumfanya ajisikie salama, aonekane ametunzwa na ajivunie wewe kuwa mwanamume wake. Sawa, eh? Ni hayo. Ukiona linakusaidia libebe, ukiona halikusaidii niachie mwenyewe. Lakini zingatia, ya dunia ni mengi. Ukipata chaka lako moja, tulizana hapo. Yaani ikibidi jifiche kabisa mumu kwa mumu, lakini usianze hapa, usianze pale. Sawa, eh? Ni hayo tu kwa sasa.